إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها للحظة الفراق والتفاف الساق بالساق وإلى الله المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. صلوا عليه الله ربنا ثم سلم، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. أيها الناس، إخوة الإيمان، اقرأ معي هذه الآية الكريمة ثم استنتج منه واستنبت معه ماذا تفيد هذه الآية وأي رسالة تتلقاها من عندها. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allahu akbar. Ahibati fillah, leo hii nikiishi pamoja na nyinyi kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno haya ili kila mmoja wetu aondoke nayo kama dalili ya nafsi yake. Maneno kama haya iwe kila mmoja atakwenda kusoma ndani apate ilmu ambayo kwamba itamkomboa yeye na akhbari zilizoko katika sura hii ama aya hizi. Allah tabaraka wa taala asema katika suratu Hajj aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake akimwambia Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ya ayuha nnasu taqu rabbakum, ewe mwanadamu wa kike na wa kiume, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ambaye ana ucha Mungu na ambaye kwamba ni jambazi, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu nyinyi wanadamu. Anayezungumza ni Mola wa wanadamu, anawaambia wanadamu wamche Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Anawapatia hadhari wanadamu na siku ya Kiyama, akiwaambia ya kwamba inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko na mtetemeko na balaa la siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna anavyojisifu akisema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni wa milele wa kudumu, mimi na wewe hatutodumu. Na kipi kitakuonyesha mimi na wewe hatutodumu? Pindipo Allah tabaraka wa taala anamwambia mpenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun. Ya salam. Allah subhanahu wa ta'ala awaonyesha wanadamu ambao anazungumza nao hapa akiwaambia inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa. Na Allah mwenyewe kwa ukubwa wake anajisifa akisema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hakuna mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala mwenye sifa ya kudumu milele.
Lakini Mola kama huyu aizungumza uzito wa siku ya Kiyama, bimaana ikiwa Mola ni wa kubaki, hakuna mwenye kubaki. Dalili ni pale Allah alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun. Ya salam, tishio, lakini tishio kwa kila yule ambaye kwamba ataipulika na kusikiliza kwa makini anavyoambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala si tishio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anazungumza, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, eh Muhammad, we hatukujalia kiumbe yote kubaki milele kabla yako wewe. Bimaana kabla hujaja ulimwenguni kuna waliokutangulia na mwisho tuliwafisha, tuliondoka. Kisha Allah amrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya pili akimwambia, afa immitta fahumul khalidun, hivi ufe wewe kipenzi changu, ni nani wa kubaki? Sote hapa tutaondoka katika mgongo huu wa ardhi, lakini kabla hatujaondoka, kabla hatujafikiwa na zalzalati shay'un adhim, Allah aendelea kukubutusha wewe mwanadamu na kukupa hadhari wewe mwanadamu utoke katika kila lile ambalo kwamba lamkasirisha Allah tabarak wa taala kabla haijafika siku hii. Allah akasema, yauma tarawnaha, siku ambayo kwamba jicho la mwanadamu litaona. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atakuonyesha wewe na mimi, na Allah situjalie tukaiona hiyo siku, kwa sababu ni siku mzito. Walitabiriwa wenye kuiona siku hii kwa sekta nyingine isiyokuwa ya sawa, watakaoona hakika ya kiyama ikitokea. Allah akwambia ya kwamba siku jicho lako litaona wewe mwanadamu, mama ambaye kwamba anampenda mtoto wake atamtupa mtoto yule alipokuwa anamnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na mama ambaye kwamba amebeba ujauzito ni mke wangu na mke wako, ni mamangu na mamako, ni mabinti wa Kiislamu, ni mamama wa Kiislamu, bali ni wanadamu wa kike. Lau siku hiyo wamebeba mtoto hau vile itakuwa lau ana mwaka mmoja, mwezi mmoja, bado yonyonya, siku hiyo kwa vituko vya siku hiyo mama kama yule atamtupa mtoto wake. Na siku ambayo ni hiyo hiyo utamwona mama mjamzito atatoa mimba yake ama itatoka mimba yake kwa siku hiyo. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu kama kwamba wamekunywa mvinyo, wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawajalewa. Wanadamu kama hao, kipi kimewasababisha waonekaniwe kama wamelewa? Walakina adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah siku hiyo ni adhabu iliyo mzito. Ya Rabbi sallim, Allah tuhifadhi na adhabu ya siku ya Kiyama. Ahibati fillah, kwa aya hii ambayo kwamba nimesoma ama aya hizi ambazo nimezisoma katika Suratu Hajj, aya ya kwanza na ya pili na ya tatu, imeathiri vipi ndani ya moyo wako? Umechukua funzo vipi ndani ya moyo wako? Ikiwa bado hujachukua funzo, bado wewe hujakuwa mu'min, lakini umechukua funzo na tishio likakupata kwa aya za Allah zinavyotajwa kwa ustadi wa hali ya juu, fa anta mu'min wa anti mu'minat. Allah tabaraka wa taala kwa maneno yake afaa kila Muislamu apate kutikisikwa na moyo wake na machozi kububujikwa, huku akisema siku hiyo sijui hali itakuwa namna gani. Ahibati fillah, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allahu, pindi litakapotajwa jina la Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, mioyo yao inapata kuhangaika na kuwa mnyonge mdogo kwa hofu za siku ya Kiyama, kwa kuwa Allah ametajwa na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah tabaraka wa taala azungumza na kila mwanadamu na akimwambia mwanadamu, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. E mwanadamu we ambaye leo unanifanya mimi niko na mtoto, ambaye leo unaleta Trinity katika mgongo huu wa ardhi, ittaqu rabbakum, mche Mola wako, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko na babaiko na zilzala ya siku ya Kiyama ni jambo lililozito. Mwanadamu aliposikia maneno haya mazito ya Allah tabaraka wa taala yakizungumza kwa siku ya Kiyama, hali yake ilikwenda mbio namna gani?
Moyo wake ulijaa mbio namna gani? Ndiposa Allah tabaraka wa taala akakwambia ya kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, hakika ya mu'mini wa kweli ni yule ambaye kwamba litakapotajwa jina la Mola wake subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, mioyo yao inakosa amani, ina unyonge mioyo yao, kwa kuwa ametajwa mkubwa, hakuna mkubwa zaidi yake wala hakuna mola zaidi yake. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na pindi zinaposomwa aya zetu moyo wake ama mioyo yao inazidi imani. Tulipotaja aya zilizoko katika Suratu Hajj, nijiulize mimi nawe ujiulize, je, mioyo yetu imepata imani kwa siku ya Kiyama? Wewe mpaka sasa bado hutaki kusali, ni tariku sala, na juzi tu Ramadhani imetuondoka hapo. Wewe mpaka sasa hivi ni mushrik billah, wewe mpaka sasa hivi ni shariban lilkhamr, wewe mpaka sasa hivi ni aqu walidaik, unakosea adabu wazazi wako. Wewe mpaka sasa hivi ni mpiganaji tena kwa ile amana aliyokupatia Allah tabaraka wa taala kwa mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akizungumza nini Rasulu sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza na kila muumini, hasatan aliyooa, kwamba istausu bin nisai khaira, wausieni kheri mabibi zenu, hakika ya hao mabibi zenu mulioaoa biamanati llahi wastahlaltum furujahunna, muliochukua ikiwa ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kupitisha nikah, na ikawa Allah amewahalalishieni private part zao zenu zimehalalishiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini Muislamu mwenye diploma yake, mwenye degree yake, mwenye PhD yake, mwenye atakavyokuwa awe atakavyokuwa, kainan man kana, akawa hayupo tayari kuchukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambiwa kila ambaye kwamba ameoa ya kwamba hawa ni amana mabibi zenu iliyotoka kwa Allah, na Allah akawa halalishieni private part zao, lakini mwanadamu akajiona yeye kijogoo, yeye beberu aliyokosa akili, akazunguka upande wa pili, akaenda akamchiti bibi yake ama bibi zake. Siku hii itakuwa namna gani kwako na siku hii itakuwa namna gani kwangu? Bado sisi hatujarudi nyuma jamani. Ahibati fillah, Allah tabaraka wa taala akaendelea kusema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, na pindi zinaposoma aya zetu basi mioyo yao ilijaa na imani na kwa Mola wao wakawa ni wenye kutegemea. Mimi na wewe tunajitegemea kwa Allah tabaraka wa taala ama tunajitegemea kwa wachawi? Mimi na wewe tunajitegemea kwa Allah tabaraka wa taala ama kwa Manchester na Arsenal? Mimi na wewe tunajitegemea kwa Allah tabaraka wa taala ama tunajitegemea kwa anasa za ulimwengu? Kabla fawati al-amam, kabla hatujafikwa na malakul mauti, kila mmoja ajiangalie kwa amali anazozifanya, kiyama itamfika namna gani? Ama siku ya kiyama itamzunguka kwenye hali gani? Ahibati fillah, ahibati fillah, ni siku iliyo mzito. Ikiwa leo kila mwanadamu amesahau, illa man rahima Allah, mwenye kumkasirisha Allah ikawa anamkasirisha Allah leilan wa nahara, usiku wake na mchana wake, ikawa yeye ni kumuudhi na kumbughudhi Allah tabaraka wa taala, ikawa anaambiwa ya ayuha nnasu taqu rabbakum, ewe mwanadamu mche mola wako, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko wa siku ya Kiyama shay'un adhim, ni jambo kubwa sana. Ikawa mwanadamu bado yeye anambughudhi Allah. Mwanadamu haswali isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Itakuwaje hali yako siku ya Ijumaa? Tunapambaukiwa ndiyo siku ya Kiyama, na wewe Friday iliyopita ulipomaliza hizo swala zote hukuswali, hali yako itakuwa namna gani? Jana Isha hukusali, leo fajiri hukusali, alafu unajikokota unarudi unakuja kusali kwa Allah tabaraka wa taala, kabla hujafika msikitini na Allah anaichukua roho yako, hali itakuwa namna gani? Ama kabla hujafika msikitini na wewe hukusali Isha ya jana wala fajiri, na leo ndio kiyama, fa idhahum qiyamun yanzurun, hali itakuwa namna gani? Dhawabit na dalili zaonyesha ya kwamba kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, kabla salatul jumaa wa qabla khutbatul jumaa wa ba'da salatul khutba wa ba'da salatul jumaa kabla salatul asri, Allahu a'lam, lakini kitakuja Ijumaa. Umeweza kujiuliza Muislamu, katika amali ninazozifanya, je, kiyama kitanifika wakati gani? Ikiwa kila siku hapa tunaambiana tuwe na hadhari kabla siku malakul mauti hajatumwa kwangu na kwangu, amali gani tunazifanya? Malakul mauti atakuja kunipata mimi, je, niko kwenye khutba na nikitoka hapa naenda kufanya mengine, waliyadhu billah?
Ama niko kwenye khutba na yale ninayozungumza nayafanyia kazi, na wewe malakul maut utakupata namna gani? Bali leo iulize suala kwa mara ya pili, ikiwa kiyama kitasimamishwa siku ya Ijumaa, na Allah tuambia katika suratu Hajj, ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. E mwanadamu, mche Mola wako, hakika siku ya kiyama na vituko vya siku ya kiyama shay'un adhim, ni jambo kubwa sana. Ni siku ambayo kwamba utaona mama aliyekuwa na mtoto mchanga na nyenyesha atamtupa. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na mama ambaye kwamba akaona mimba, japo mimba ile ni changa, si mimba kuu, itavuja mimba kama ile. Watara nasa sukara, wanadamu wataonekaniwa kama kwamba wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawakulewa wanadamu kama hao. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni adhabu ambayo kwamba ni kali, ngumu, iumizayo. Kiyama kitatupata kwenye hali gani? Je, kiyama kitatupata tuko katika matumbo ya ardhi mimi na wewe? Na Allah ametuhtari wengine ndio wataiona dalili za kiyama na balaa za kiyama, ama tutakuwa maeneo gani? Siku ya kiyama ni siku nzito. Kwa uzito wa siku ya kiyama, tembea na mimi katika suratu Abasa, umwone Allah tabaraka wa taala bado akuonyesha wewe Muislamu uzito wa siku ya kiyama, kana kwamba Muislamu waambiwa na Allah tabaraka wa taala, toka katika maangamivu hayo ambayo kwamba yatakupa shida siku ya kiyama, wala kwa wale unaowategemea hawatakusaidia siku ya kiyama. Eish, Allah tabaraka wa taala akwambia katika suratu Abasa aya ya 34 mpaka 37, yauma yafiru almar'u min akhihi. Salam ya salam, yauma yafiru almar'u min akhihi, yauma yafiru almar'u min akhihi. Siku hiyo wallahi jirani nitakukimbia na ni ndugu yangu, wallahi utanikimbia na wewe ni ndugu yangu vile vile. Lakini siku hiyo hakuna undugu, ndugu yangu. Ndugu yangu ni hapa ardhini, lakini kesho kila mmoja atamkimbia ndugu yake, kama anavyosema Allah katika suratu Abasa aya ya 34, yauma yafiru almar'u min akhihi. Itakuwaje hali hiyo mabwana? Mtu atamkimbia ndugu yake. Haitoshi hapo, Allah akaendelea kukwambia wa ummihi wa abihi. Ikiwa leo kila mmoja wetu akipatwa na mtihani, kitu cha kwanza anamkimbia ndugu yake, anamkimbilia ndugu yake amsaidie. Siku hiyo ndugu yako hatakusaidia. Wa ummihi wa abihi, mama yako vile vile atakukimbia. Ya salam, wallahi mama yangu ananipenda na Allah mpe umri mrefu na amali saleh, lakini naifikiria siku hiyo itakuwaje atakaponikimbia mama yangu, na wewe mama yako atakukimbia vile vile. Wa abihi, na baba yangu ambaye kwamba alikuwa akinitafutia kwa namna moja mpaka nyingine ili nisome nikuje ninufaishe mujtamaa. Leo hii nanufaisha mujtamaa kwa sababu ya bidii ya baba yangu. Allah mpe umri mrefu na amali zilizo njema, na mapokeo yao yawe ni akhira, siku ya kiyama katika jannatul firdaus, na kila mzazi. Lakini siku hiyo mama yangu atanitoroka na baba yangu atanitoroka. Wallahi, na baba yako na mama yako atakutoroka, na wewe utamtoroka na mimi nitamtoroka. Wa sahibatihi wa banihi, tunawapenda wake zetu zaidi ya kuwapenda na watoto wetu vile vile, lakini wallahi siku ya Kiyama hata bibi na bwana watatorokana, watoto watakimbiana. Allah tabaraka wa taala anasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku hiyo kila mwanadamu ana jambo lake muhimu linamshughulisha, hataki undugu, hataki baba, hataki mama, hataki mke, hataki watoto. Hali itakuwa namna gani ya jamaatul khair? Ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Ewe mwanadamu unayeniangalia na unayenisikiza, ittaqu rabbakum, mche mola wako, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ya mtikisiko wa siku ya Kiyama shay'un adhim. Leo hiqdi sisi, chuki sisi, hasad sisi, kuchongeana sisi, kudharauliana sisi, twamuasi Allah kwa namna moja ama nyingine, lakini siku ya Kiyama umeitasawar, umeiangalia siku ambayo kwamba ndugu yako tumbo moja damu moja atakutoroka, mama yako mzazi atakutoroka, baba yako atakutoroka nawe utamtoroka, bibi yako ama bibi zako utawatoroka nao watakutoroka, watoto wako ama mtoto wako utamtoroka naye ama na wao watakutoroka. Hali itakuwa namna gani? Ahibati fillah, kwa ugumu wa siku hii iliyo mzito, Taalau mai, ondoka pamoja na mimi uisikie maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza kwa uzito wa siku ya Kiyama na hali zetu zitakuwa namna gani. Yub'athu yuhsharu nnasu yawma alqiyamati khufatan. Allahu akbar. Atafufuliwa ama watafufuliwa wanadamu siku ya Kiyama khufatan, ikiwa hawana viatu kwenye mguu, na jua limeteremka hapa. Leo tunashindana kwa malebo tofauti tofauti ya viatu, lakini kwa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ayazungumza ya kwamba siku ya Kiyama ni siku, kwa siku itakayofufuliwa na Adam ni siku ambayo kwamba wanadamu watafufuliwa hawana viatu. Mmoja uratan ghurlan, pili watafufuliwa ikiwa wapo uchi wa mnyama. Allahu akbar! Hali itakuwa namna gani? Mama yangu atafufuliwa akiwa uchi, na mama yako vile vile atafufuliwa akiwa uchi. Upo tayari kumwona mama yako akiwa uchi? La wa alfi la. Leo hii unafanya kazi kwa namna moja ama nyingine, lakini haupo tayari kumnulia mamako japo kitambara cha dera, wewe na michepuko katika ardhi hii. Lakini kwenye siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku watakaofufuliwa wanadamu hufatan, hawana viatu, peku peku, uratan, wakiwa wako uchi, wao na baba zao na mama zao na mabibi zao na mabwana zao na watoto zao, ghurlan, na nyama zao waliotahiriwa itakuwa zimerudishwa. Hali itakuwa namna gani mzee Ali kwa uzito wa hali hiyo? Ayazungumza haya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mama Aisha yuko pembeni. Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, intabih ya jamaa, ya Rasulullah, nisaan wa rijalan yandhuruna ba'dhuhum ila ba'dhin, wanawake kwa wanaume itakuwa wanatizamana, wanawake kwa wanaume itakuwa wanatizamana. Sisi bado hatujaamka jamani na siku ya Kiyama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mama yetu Aisha radhiallahu anha, al-amru yawmaidhin ashaddu min an yandhura nasu ila ba'dihim ba'dha, siku hiyo mambo yatakuwa mazito mno kiasi ya kwamba hakuna wakati mwanadamu kumwangalia mwenzake. Hali itakuwa namna gani? Sisi ni matariku sala, sisi walaji riba ila man rahima Allah, sisi tawakosea wazazi ila man rahima Allah. Jiulize, mwisho wako ni lini ulimwambia mama yako I love you? Mwisho wako ni lini ulimwongea na baba yako, anakupigia simu baba yako na akikwambia mwanangu, naomba pesa kadhaa na kadhaa, ukamwambia yalla baba, bila aini waras. Mama yako anakwambia mwanangu, ikiwa uko na riziki naomba kinamna kadhaa na kadhaa, yalla mama, bila aini waras. Lini ulimnyenyekea mama yako hata kwenye kumpatia jasho lako? Wallahi, siku ya Kiyama ni siku mzito. Ikiwa kwa uzito wa siku ya Kiyama ni hali hiyo, bado leo sisi tunajitabanga na kuingia huku na kule. Allah tabaraka wa taala amwambia mwanadamu ya kwamba fa idha bariqa albasar, ikiwa bado kichwa chako ni kigumu, nimekuletea aya zote hizi za kukuhadharisha wewe na kiyama na uzito wa kiyama, lakini bado wewe wajiona kwamba wewe ni barobaro, unajiona kwamba wewe una nguvu, basi unajiona macho yako yanang'ara kama spotlight. Allah tabaraka wa taala amwambia kila mwanadamu, fa idha bariqa albasar, siku ambayo kwamba macho ya mwanadamu yatakodokwa na kupata fadhaa, babaiko kwa siku ya kiyama. Wa khasafa alqamar, na siku ambayo kwamba jua litapatwa litakamatwa na Allah tabaraka wa taala. Wa jumia shamsu wal qamar, na jua na mwezi vyote vitaweza kunyakuliwa na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu linsanu yawma idhin aina almafar, siku hiyo ndio mwanadamu atapata kusema ya kwamba aina almafar, ni wapi pa kukimbilia. Leo tunajigamba kwa miili yetu hii ambayo kwamba itaingia kaburini. Ijumaa moja, Ijumaa ya pili mushanizika na wadudu wameanza kutafuna mwili wangu, ambaye kwamba leo mimi najiona mimi ndio mimi, hakuna kama mimi, mimi Kitengela ndio mwenyewe kusema. Lakini jiulize, ikiwa wewe ni mwenye kusema kwa siku hiyo ilivyo mzito, Allah akwambia fa idha bariqa albasar, itakuwaje hali wakati macho yako yamekodoka, yametoka kwa fadhaa, mababaiko. Wa khasafa alqamar, Na mwezi nao umepata kukamatwa na Allah tabaraka wa taala, huoni mwangaza wa mwezi. Wajumia shamsu wal qamar, na jua na mwezi vyote vimenyakuliwa na Allah tabaraka wa taala kwenye siku ambayo kwamba mwanadamu anapambaukiwa na asubuhi na analiona jua halitoki mashariki, linatoka magharibi. Yaqulu linsanu yawmaidhin aina almafar, siku hiyo ndio mwanadamu atazungumza na nafsi yake huku akinung'unika na kulalamika na kusema aina almafar, wapi pa kukimbilia mie? Ahibati fillah, kalla la wazar, kalla la wazar. Mwanadamu ikiwa leo bado yafanya katika ya kumbughudhi Allah, siku ya Kiyama hivi ikitokea visanga na vinganga kama hivi, hakuna mwanadamu atakimbia popote. Ila rabbika yaumaidhin almustaqarrun. Mwanadamu siku hiyo pahali ambapo kwamba atapata amani ni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na mimi na wewe kwenye mgongo huu wa ardhi tulikanusha amri za Allah, tuliweza kuzitenga sharia za Allah tabaraka wa taala, tukaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa taala mpaka alivyomtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila rabbika yawma idhin almustaqarrun, ni kwa Allah peke yake ndio mwanadamu atapata amani. Yunabbau linsanu yawma idhin bima qaddama wa akhara, mwanadamu siku hiyo atakuwa ni mwenye kupewa habari kwa yale aliyoyatanguliza hapa ardhini na yale ambayo kwamba ilikuwa akiakhirisha, akiweka nitafanya na nitafanya na nitafanya tena. Fa idha hum qiyamun yanzurun, akitahamaki kiyama kimesimama. Ni wangapi katika mimi na wewe? Madha qaddamta wa madha akharta, tumefanya nini na tumebakisha nini? Mbona kila siku tunaakhirisha, nitafanya kesho. Mimi si msaliji wa fajri, lakini kuanzia kesho itakuwa nikiamka fajri. Mimi sio mwenye kutoa khairati, lakini kuanzia kesho nitafanya, na Allah ametupatia uwezo. Ahibati fillah, bal linsanu ala nafsihi basira. Mwanadamu atakuwa ni dalili ya nafsi yake siku ya Kiyama. Dalili yake itakuwa namna gani? Wallahi, ingia suratu Yasin, Allah alituweka wazi. Allah anamwambia kila mwanadamu siku ambayo kwamba nakhtimu ala afwahihim, tutaifunga midomo yenu, watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah, siku hiyo Allah anazungumza kwa siku ya Kiyama, yaumul hisab, yaumul mahshara. Siku hiyo Allah anazungumza ya kwamba ndiyo siku atafunga midomo ya wanafiki, watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Iwe itatolewa nafsi kama hiyo ushahidi na mikono yake alishika vya haramu, itatolewa ushahidi na miguu yake aliendea haramu. Siku hiyo hali itakuwa namna gani? Allah atuonyeshe haki na atuwezeshe tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil na atuwezeshe tuweze kuiepuka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukru lillahi shukran shukra. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihu al-ghurar. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa inna Allaha ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudusi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqadri al-Mustafa wa ta'dhimah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Wa yaqulu al-habib al-Mustafa fima yardhihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. ورضي اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي العصر الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا وأحسن أمورنا ويسر منقلبنا وأيدنا بروح منك وفقنا لما تحب وترضى وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. رب اغفر لنا ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل الأمور كلها سهلة. اللهم لا تدع لنا في مجالسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا غيبا إلا رددته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة.